Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Coming over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah.
Ethiopia, we on the way. See you at Mechali Meda this Saturday. You know how we do. I got the diamond bangers right here.
Me voy acercando y voy armando el plan. Se acelera el pulso.
You know, sometimes we gotta do what we have to do, bro.
Mwana HAS-BILLION, wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri wa miondoko ya Harmonize, lakini pia wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri wa namna ambavyo kwa upande wa DiamondPlatnumz amekuwa akifanya, basi mnaweza mkawa mnatambua kwamba Harmonize pamoja na DIAMONDPLATNUMZ wamekuwa wakifanya vitu mara nyingi kama vile wanashindana. Of course tunafahamu ya kwamba DIAMONDPLATNUMZ amekuwa akianza, then Harmonize amekuwa akifuata.
Anafuata.
DIAMONDPLATNUMZ ametangaza kwenda Ethiopia, lakini pia Harmonize ametangaza kwenda Ethiopia.
Harmonize ametangaza kwenda Ethiopia.
Unahisi hili jambo ambalo limejitokeza hapa la Harmonize kwenda, lakini pia DIAMONDPLATNUMZ kwenda, ni jambo ambalo Harmonize amefanya kwa sababu DIAMONDPLATNUMZ alikuwa anataka kwenda?
Na Watanzania wengi wanajua Harmonize na Diamond ni kama vile paka na chui.
Yeah, okay.
Sasa alafu sasa imetokea wote kwa pamoja wanakutana Ethiopia.
Yeah.
Hapo itakuwaje?
Yeah, na nimeona pia hata comment za watu ambao wamejitokeza kuandika wanalaumu ya kwamba Harmonize anaiga sana miondoko ya DIAMONDPLATNUMZ.
Ndio. Sana.
Diamond akifanya kitu na wao pia wanafanya. Nimejaribu kusoma pia baadhi ya vitu ambavyo wameweza kuviandika watu, ningesema sina budi kuweza kuvisogeza kwa ajili ya Mwana HAS-BILLION. Kwa upande wako hapo natazama ambacho amekiandika nani?
Kwa upande wangu hapa natazama kitu alichokiandika Stanley Benjamin.
Ndio, ni kwenye comment.
Ni kwenye comments.
Ah, okay.
Anakwambia wewe ni jeshi zaidi ya tembo. Kwa hiyo fanya unachotaka kufanya.
Yeah. Ni jambo jema sana. Na of course kwa ambao hawafahamu ni kwamba Harmonize ameweza kuandika hivi: Ethiopia link up on 15th May 2021 in Addis Ababa. That time my album will be out. Ametangaza pia kuweza kuachia album, nadhani kulingana na hiki ambacho amekiandika.
Ndio.
Yeah, Harmonize live in Addis Ababa tarehe 15 Mei, na anasema eneo kabisa ameshalitaja itakuwa ni Ghion Hotel Addis Ababa na itafanyika nchini huko Ethiopia. Lakini pia ukienda kwenye akaunti ya DIAMONDPLATNUMZ, labda tusomee kwanza maoni ambayo wewe umeyapokea hapo, wakati mimi nawasogezea kile ambacho amekiandika DIAMONDPLATNUMZ.
Maoni ambayo yako hapa kuna ni maoni ambayo wanampa moyo Konde Gang.
Ndio.
Kuna wale ambao wanamsifia, kuna wale ambao wanamponda na kuna wale ambao wanazidi kumuombea kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ndio.
Yeah, nikisoma maoni na kile ambacho alikiandika DIAMONDPLATNUMZ, of course alitangaza muda mrefu kidogo, lakini kabla ya kutangaza ameandika hivi kwenye akaunti yake ya Instagram, ni risali moja tu ambalo limepita. Amesema Ethiopia, we are in town, ready for shooting down Mekelle Meda. Ni moja kati ya uwanja mkubwa sana kutokea nchini Ethiopia.
Lakini huko kwenye comment nyingine huyo anaitwa Perfect Chikwende.
Ndio, perfect huyo.
Anakwambia hamna kitu hapo, umeforce tu ili uonekane upo, kumbe hamna kitu.
Ah, okay. Yani kwa upande wake yeye hajapendezwa na kile ambacho amekiongea.
Ni kwa upande wake yeye hajapendezwa.
E bwana Mwana HAS-BILLION, kwa sababu kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita, tutakuwa naendelea kukusogezea kila ambacho kitakuwa kinaendelea kujitokeza. Lakini nimetazama comment za wadau wengi ambao wameweza kujitokeza hapa, wameweza kupendezwa na kile.
Yeah.
Kwa mfano Mama Dangote amejitokea hapa aka appreciate kile ambacho kimejitokeza. Uncle Shamte amekuja akaonyesha alama ya fire. Young Bin Ziggy amesema Simba.
Lakini pia Kisum Tin amejitokeza akaonesha alama ya fire. DiamondPlatnumz amekuwa ni mpambanaji sana na tumemwona zaidi ya mara moja akiwa ameelekea nchini Addis Ababa, I mean nchini Ethiopia, Addis Ababa.
Yeah.
Na amekuwa ni sehemu ya watu ambao pia amekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba wanafanikisha ndoto zao.
Na ni mwanamuziki ambaye anafanya Tanzania izidi kupepea, izidi kung'aa zaidi na kuonekana nje ya nchi.
Izidi kung'aa zaidi na kuonekana nje. Hivi unahisi kwa nini DIAMONDPLATNUMZ amekuwa akipendwa hata nchini Ethiopia? Tunategemea pia show iliyopita alifurika, tuliona watu walijaa sana na ilifikia hatua pia mpaka watu wakawa wanaonesha kama vile wameweza kuonesha mapokeo ambayo alikuwa hajayategemea, kwa sababu watu walijaa kwenye ule uwanja.
Ndio.
Alipiga show majira pia ya usiku, wakafunika kule ndani. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo huwa watu wana appreciate kile kitu ambacho amekuwa akikifanya.
Unajua Diamond ana nyota ya kupendwa na watu. Diamond yuko vizuri kwenye kazi ambayo anaifanya. Japokuwa watu wengi wanakuwa wanaponda kitu anachokifanya, lakini ni kitu ambacho kinawavutia sana watu.
Ndio.
Unajua ukifanya kitu ukasema ukasoma kwanza mazingira ya watu wanataka kitu gani, alafu nikitoa hichi kitu lazima kitakuwa vizuri.
Yeah. Kitaenda.
Kwa hiyo Diamond anafanyaga kitu kutokana na watu.
Yeah, okay.
Hakurupuki. Kama ni mziki anaimba mziki kutokana na mazingira aliyopo.
Na yeah, sawa sawa. Lakini pia DIAMONDPLATNUMZ amekuwa ni mpambanaji ambaye kiukweli hachoki. Nyimbo zake hazijawahi kufanana. Sijajuaga anatumiaga akili gani huyu jamaa.
Akili ya kuzaliwa hazijawahi kufanana.
Yaani hazijawahi kufanana. Akitoa wimbo huu, wimbo unaokuja unakuwa ni hit, alafu ni tofauti kabisa na nyimbo ambazo alishawahi kuzitoa.
Na ni mwanamuziki ambaye anapendwa sana na wanamuziki wa nchi za nje.
Wanamuziki wa nje wamekuwa wakiwa wakimfuatilia, na ukiangalia sasa hivi platform za DIAMONDPLATNUMZ amekuwa na platform ambazo ni kubwa sana.
Yeah. Wakimfuatilia sana.
Ukiangalia kwa mfano kwenye akaunti yake ya Instagram, akaunti yake ya Instagram imekuwa ni kubwa.
Sana.
Au ukiangalia pia mtandao wake wa YouTube, sasa hivi DIAMONDPLATNUMZ naweza nikasema ni sehemu ya watu ambao wanaongoza kwa kuwa na YouTube channel yenye nguvu kubwa zaidi.
Kubwa zaidi.
Yeah, kwa sasa hivi ukiangalia ana views wengi, ana views zaidi ya bilioni 1, lakini ukiangalia akaunti yake ya YouTube ina subscribers zaidi ya milioni 4.
Yeah.
Lakini kwa upande wa Instagram kuna mwanamuziki ambaye ana Instagram kubwa kuliko Diamond East Africa kweli?
Sidhani.
Hakuna.
Hakuna.
Ana followers zaidi ya milioni 11, unaweza kaona.
Yeah. Yeah.
Na ukiangalia wanaofuata hata ambaye amekaribia hata milioni 9 kwa Tanzania hakuna pia. Kwa hiyo ni ishara ambayo inaonyesha kwamba ni mwanamuziki mkubwa sana.
Hakuna.
Lakini pia ukiangalia uwezo wake pia wa posti zake, unajua DIAMONDPLATNUMZ huwa haposti sana.
Haposti sana.
Amekuwa ni mwanamuziki ambaye haposti sana.
Amekuwa ni mwanamuziki ambaye haposti vitu sana. Yaani yeye kuposti kwake ni mara chache chache mno. Lakini hata kwenye Instagram ya Harmonize bado sana haijamfikia Diamond. Yeye ana milioni 6.8
Yeah, milioni 6.8. Yule ana milioni 11 point kitu hivi.
followers.
Nadhani sasa hivi anatafuta pia. Nadhani kama ni milioni 6 point, I mean milioni 11.78 pia na yeye.
Yeah.
Na unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo speed yake ni kubwa. Yaani amewacha wasanii wengine zaidi ya milioni 5. Hata ukifananisha na hii Harmonize, Harmonize ana milioni, nimesema milioni, na DIAMONDPLATNUMZ ana milioni 11.7.
Milioni 6.8.
Kwa hiyo anamzidi zaidi ya milioni 5 point something.
Kamwacha mbali.
Yeah, ni kubwa sana. Lakini pia kwa Rayvanny, akaunti ya Rayvanny pia ni kubwa, ana milioni 6 point something ambayo wamekuwa wakimfuatilia kwenye mtandao wake pia ule wa Instagram.
Kubwa sana. Wa Instagram
Na hawa wanasema wasanii wakubwa wa kiume, kwa sababu kwa upande wa wasanii wa kiume anayeongoza ni Diamond Platnumz, anakuja Harmonize, anakuja Rayvanny, then wanafuata wasanii wengine.
ni Diamond Platnumz, Harmonize,
Kwa upande wa kike wasanii wamejitahidi sana.
wengine
Kwa mfano Hamisa Mobetto ana followers zaidi ya milioni 7.
wamejitahidi sana. Yeah.
Wema Sepetu ana followers zaidi ya milioni 6. Lakini ukienda pia kwa upande wa wengine pia ambao wanafanya vizuri, kwa kifupi ni kwamba watu wengi wanafanya vizuri kuliko kawaida. Tutegemee DIAMONDPLATNUMZ pamoja na Harmonize wakiwa Ethiopia.
Harmonize wanaweza kukutana.
Unaweza kukutana. Ni noma sana. Bwana, endelea kutune in live kwa ajili ya kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki, lakini hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili endelee kuzipokea update zetu ambazo tutakuwa tunaziweka kwa ajili yako.
Ethiopia, we're on the way. See you at Charlie Madden this Saturday. You know how we do. I got the damn bangers right here. You know, sometimes we gotta do what we have to do, bro.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.